Nasema tuwe na huruma kwa wanasiasa. Tuwe na huruma, tuwe na huruma kwa wanasiasa. Yaani sasa hivi imekuwa shida kwa sababu wanasiasa kwenye magrupu grupu haya imeshakuwa kama vile ni ka project. Wameshakuwa kama ATM. Unafanya mwanasiasa kuwa ATM. Kwanza unamuingiza kwenye group wakati ambapo hujawasiliana naye, yani unamchomeka tu. Alafu inakuta mwanasiasa huyu ghafla bin vu ana magrupu kama 40,000 ameingizwa tu, ameingizwa tu. Alafu akishaingizwa sasa mwanasiasa huyu tayari anaanza kuombwa hela. Alafu inafika point mpaka wale wenye kwenye group wanaanza kuulizana, fulani mbona hatukusikii? Mbona hatukusikii? Jamani, tuwe na huruma na wanasiasa. Wanasiasa wanafikiria wanapata wapi hela? Wanapata wapi hizi pesa? Yaani wao wanafanya kazi kule, alafu wanatuletea kwenye magrupu tu. Alafu wasipotoa ahadi mnaanza kuwachokonoa kuulizia. Hii mambo haifai. Chief admin inabidi kuwa makini na kuwa very serious. Vinginevyo sasa unalazimisha mtu kuingia katika grupu alafu baadaye unamlazimisha kutoa pesa. Hii inakuwa ni tabia moja mbaya sana ambayo haina sababu kabisa ya kuvumiliwa. Tufike wakati tuambizane ukweli. Huyu mwanasiasa unazungumzia mfano mbunge, unazungumzia pengine mkuu wa mkoa, unazungumzia pengine DC, mwanasiasa yeyote, au ni waziri au sijui ni mkurugenzi wapi, yani yeyote mwanasiasa, yote katika wale wanasiasa. Unasikia? Wale wana magrupu mengi ambao wanatoa ahadi kule, wanatoa michango. Anapoingia mwanasiasa kwenye grupu akazungumza anakwenda kutoa pengine 100,000 au 50,000. Hiyo inabidi kumshukuru Mungu sana na kumshukuru huyo mtu, kwa sababu kuna magrupu mengine yote. Sasa itakuwaje magrupu yote wanataka atoe? Kila grupu atoe. Hizo hela anazitoa wapi? Nakuuliza wewe, hizo hela anazitoa wapi? Wewe unasubiria mpaka yule mwanasiasa aseme anazitoa wapi hizo hela? Mnawaingiza kwenye magrupu ghafla bin vu. Hawajataka kuingia kwenye magrupu, lakini mmeshawachomeka tu. Alafu mkishawachomeka mnataka hela zao. Alafu wasipotoa hela kwa sababu wana magrupu mengine wameshatoa tayari, katika akili zenu mnaanza kusema ngojea tusubiria tu. Huyu si mbunge ule. Uchaguzi ule si unakuja, tutamchagua. Ule ni ujinga. Ule ujinga. Yaani unataka uniambie kwamba ulimchagua ubunge ili kwamba awe anatoa hela kwenye masuala ya magrupu group yenu? Yaani hicho ndio kigezo kwamba akitoa hela ndio tunamchagua. Ule ni wenda wazimu. Tuache ujinga kabisa. Wanasiasa hawa inabidi tuwaonee huruma na kuwatia moyo. Wengine wanakuwa na hofu, hawana raha na magrupu haya. Inabidi wanyamaze tu. Hawezi hata kuchangia hoja. Kwa sababu akichangia changia kesho kuna mchango. Na asipotoa mchango mmeshakasirika nyie. Nasema hivi, nasema unasikia nyie? Unasikia? Ifike point sasa iwe hivi. Chief admin, ukiona kuna mtu mwanasiasa kwenye grupu la kwako, unasikia? Hata kama kuna mchango, unaongea naye kwenye inbox yake. Kama mheshimiwa, kuna kamchango fulani, unasemeaje? Anakwambia nilishatoa ahadi kwa yatima kule Pangani na kule wengine kule Kigoma, na nilitoa kwa wale walemavu, nimeweka ahadi kiasi fulani kwa fulani, nimetoa kwenye jimbo langu mchango, wana jambo kitu fulani wanafanya, kuna madawati yanataka kutengenezwa, kuna timu mwingine, kuna timu ya vijana inafanya shughuli fulani, nimetoa majezi kule, unasikia, lakini kwa hali yangu sasa hivi haijakaa vizuri. Alafu unakuja sasa huku kwetu huku kwenye group unatumia, jamani, yule mheshimiwa nimeongea naye, yuko pamoja na sisi, anajaribu kujiangalia hivi na hivi, akishakaa vizuri atafanya kitu. Sisi tunakuelewa, lakini sio unalazimisha tu atoe. Una maswali mengine ya kuuza na siasa haya hayafai. Tuwe na nidhamu na heshima. Hawa ni watu wana majukumu mengi sana, wanatakiwa kutiwa moyo. Tuchango change change kila wakati tu. Unasikia? Bingwe. Pocha kama kempekete. Mwache kabisa hiyo. Masuala ya kusubiria tu mwanasiasa unamuingiza kwenye grupu alafu mpaka atoe, asipotoa unamtishia kwamba utamchagua katika kipindi kinachokuja. Haya mambo hayafai sana. Hayafai, hayafai kabisa. Ukiona DC ametoa mchango fulani hata kama ni 50,000 unafurahia. Mbunge ametoa kitu fulani unafurahia. Afisa tawala sijui afisa nini amesema kitu fulani atatoa kidogo, unashukuru. Wana mambo mengi sana hawa. Naitwa Mzee Fumbua Macho, kazi yangu ni kufumbua macho watu waone sawa sawa, wakae vizuri ili nchi ikae na raha na watu wasonge mbele kwa furaha. Unasikia? Nipeperushie pepere. Inaitwa Fumbua Macho Leo @gmail.com. Fumbua Macho Leo @gmail.com. Nasisitiza tuwaonee huruma wanasiasa, wana mambo mengi ya kutufanyia katika nchi, sio kuchangia kwenye kagrupu kako tu. Wana magrupu 40,000 kule. Sasa wakichanga zote zitakwisha. Watakula nini sana wenyewe kwao? Hawana watoto, hawapeleki shule, hawajengi nyumba zao, hawanunui nguo zao. Wakupe wewe tu. Magrupu yote mnasubiria mwanasiasa fulani atoe. Jamani, mimi na hivi naweza nikatoka hapa nikamtandika mtu makofi. Hiyo mchezo ukome kabisa. Kwa lini bwana?